Maana hutaki neno la Mungu. Ukishakubaliana na neno la Mungu hakuna mchawi. Mimi wanaeleza watu, kama umekubali mafundisho kabisa uelewe, msalika kuona chawahu wewe mtu wa huduma hii, wewe msaliwa bwana. Bwana asifiwe sana. Maana wale wachawi ni wale wale ambao ulikula nao nyama, wanajua maisha yako, wanajua ulipita vizuri na wakafanya njama usipate kazi, wakafanya njama usiendelee na masomo. Sasa wakati utakapojua hili neno la Mungu la kujua Mungu wa kweli, wataanza kukupiga vita. Na ukiwa mtu muoga utatolewa kwa hii kanisa, mko vikudima. Unapata? Maana watakupiga na magonjwa. Kwanza kabla hawajakupiga na magonjwa, wataenda wakule nyama zao. Na angu nao singilwani ama utaenda wa kwanza. Hayo okay bwana. Choma madima. Choma sijui ya sala, sijui nini. Haya? Oke mwapa. Hii kwa anguye mkono bwana. Chongo pese na masafio na supu. Sasa ile kichwa okay bwana atakwenda kama wengine wanavutaga masigara zao. Okay bwana, ndakwenda kimbosha kidogo. Sasa ukishaenda hii kichwa hivi utakuja kuzungumziwa. Zungumziwa dumbo na kindo nacho akule kabisa. Ukikunywa ile supu wewe basi hebu kabanga asubuhi atende kuja kubuka. Kwacha buka saa isanu hata kama ulitoa kibarua hutaenda. Uone basi. Unaniangalia? Hata kama ni nguo sasa hutafua. Ulikuwa unataka kuoga mtoni, saa hiyo hutaenda kuoga. Naogopa maji. Baada ya siku chache utaanza kuogopa watu wa Mungu. Kaona Mungu ngala Mungu soikanse ukicho kwa jibona kwa kana haraka ama kwa jibona kwa kuda kugisa kini kuocho wekaida una. Hivyo basi. Pale bwana tamakobona ikusenda ikansi. Hai nikoje. Maana ndio anasemaga hivyo. Hai nikoje nyako. Hai dawe kulombia. Hai lombe kini. Sasa taingizwa uchacha fulani. Hai munilombia na viacha. Hivyo basi. Sasa watakutoa kwa kanisa. Baada ya siku chache watakuja. Vile bwana he. Akusebenda. Kusebende kansi oko mama wale lomba kwa bwana basai. Basi watakupeleka kwa nabii yao wenyewe. Kwenda kutabiri hilo kwamba mruna ndeno alikulo. Basi kufume kwa mruna ndeno. Hapo kwa ukienda kwenye kibarua. Bwana sasa hivyo wanakutoa pole pole. Peleka kwa bwana baada haina lombelo cha mwana benda kazi na benda kibarua. Lakini kujichuka na mtu ndani. Lakini wanajua yule shangazi yako si mchawi. Bwana sasa ni watu wa kilinge, kilinge yao ni moja. Sasa watakuzungusha kama hutaelewa neno la Mungu, watakufunga na watakufunga na watakufunga na watakutoa kwa kanisa la Mungu lililo na nguvu ya Mungu. Na bwana basi wakweza. Unanipata? Yule alikuwa amenunua mabati kabisa, lakini ufungwa ji, hakuna cha kujenga. Manabii wanakuja wanasema hapa kumefungwa, huwezi jenga.